Na wasalimu nyote, hamjambo, habari za leo. Basi nashukuru tena. Mungu awabariki na Bwana awape neema na kibali. Tumalize mwaka huu tukiwa salama. Nawatakia kila laheri na kila jambo jema litokee kwako wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama. Mungu akupe haja ya moyo wako na Bwana akutane na matamanio ya moyo wako. Alasiri hii nashukuru Mungu kwa ajili yenu. Sasa kuna watu ambao nataka kuongea nanyi. Kuanzia kesho nitakuwa naandaa nafasi ya kusema na nyinyi katika mafundisho yaliyo katika series ili kuweza kuwapeleka mahali mafundisho yaliyo katika series. Now, wakati nitaanza kufundisha series, nitaanza kufundisha live. Itakuwa ni live streams. Itakuwa nafundisha hapa kwa channel live. Kwa hivyo nyote ambao mmefanya booking, ambao mmesema niwaweke katika orodha ya watu watakaofundishwa kuanzia tarehe 18, basi itaanza kesho. Na wote ambao mlituma nafasi zenu mkisema ya kwamba mnataka kuwa ndani, basi itakubidi usikilize vizuri video itakayofuata baada ya hii, kwa sababu kwa hiyo video kutakuwa na mwelekeo na maelekezo ya wakati gani, saa gani na wakati na tutaenda vipi. Kwa nini ninataka kufundisha live? Ninayo sababu. Nataka kujua watu ambao wanaweza kuwa katika darasa, na nitaifanya online sababu kitambo nilikuwa nafanya na Zoom, lakini interruption ilikuwa kidogo kwa sababu watu wengi walikuwa wanatoka Amerika, Canada na nchi mbalimbali ambazo zinapitana kwa masaa na majira. So nakuta wakati tunakuja live, wengine ni usiku, wengine wako kazini, wengine hivi, basi ikawa ni tatizo. Lakini nataka watu wajitolee kwa sababu haya mambo nataka kuyapeana ni ya muhimu sana na yatawasaidia na kuchangia maisha yenu na watoto wenu. Kwa hivyo karibu kwa video ya leo. Hii video ya leo ninazungumzia habari za watu mbalimbali na mahitaji yao. Kwa hivyo kwa wale watu ambao nyote mko kwa hii video ama mtasikiza hii video ama haya mafundisho ya hii video ya leo, na nyote mna matatizo ya mmenitumia, kama kuna mambo ambayo umetuma yanayohusu unataka utajiri, unasema mimi nataka utajiri, mimi natamani unisaidie nipate utajiri. Na nimefundisha hapa kwamba Mungu anao utajiri. Maandiko yanasema baraka za Bwana hutajirisha, nazo haziongezi huzuni. Sasa kuna watu ambao nikiwafundisha, naomba mtege masikio kwa sababu wakati nilianza kufundisha mambo ya Algeta Pepe, ile pilipili ya Algeta, kuna watu baadaye nika raise issue kwamba ninahitaji contribution ya watu wasimame nami niweze kupata mahali pa kuweka center ya kutrainia watu, yani kama center ya kuabudu, madhabahu ambayo watu wakitravel wanaweza kuja wakaabudu pale. Watu wengi waliinuka na kunidhihaki, wengine walianza kuniambia siutumia Algeta Pepe. Ina maana kwamba wakati nilikuwa nafundisha kwamba mtu unaweza kutumia Algeta Pepe, kumbe kuna watu nilikuwa nawakosea, walikuwa wanaona kama nafanya makosa. Hivyo sasa wakati nilikuwa ninaelekeza kwamba na mimi pia kama mwanadamu ninahitaji, na naomba watu wanaoweza kusema mtu wa Mungu, haya kama ni mahali basi ni hivi, wanipatie vitu kidogo kidogo ili niweze kuakwaya mahali niweze kujenga madhabahu ama mahali pa ibada, mahali pa kufanyia ibada hizi. Basi sikujua nakosea watu.
Wengine walidhihaki sana, na nilishangaa sana kuona kwamba watu wanapokea vizuri, lakini ikifika kuitisha msaada wengine wanakudhihaki. Wajua, nikufunulia kitu kwamba Mungu ana uwezo wote na Mungu anafanya mambo yote kwa wakati wowote anataka. Lakini unajua kwamba kuna vitu Mungu hawezi bila kupata msaada kutoka kwa mwanadamu. Unaona kama vile Mungu alivyoumba mwanadamu, alivyomuumba kwa kusudi fulani ambalo yeye mwenyewe hawezi kulifanya, inahitaji mwanadamu alifanye. Kwa mfano, Mungu hawezi kujiabudu, anahitaji mwanadamu amwabudu. Unaelewa? Malaika huwa wanaweza kumsifu na wanaweza kumsujudia, lakini kumwabudu haiwezekani. Kiumbe ambacho kinaweza kuabudu Mungu ni mwanadamu peke yake, lakini kusujudia Mungu na kumsifu Mungu ni viumbe vyote. Sijui kama hiyo ufunuo umewahi kupata. Jambo la pili, Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Amos 3 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu hafanyi jambo lolote duniani isipokuwa atumia watumishi wake manabii. Yaani kama Mungu atafanya chochote duniani baada ya kuweka mwanadamu hapa, inabidi atumie mwanadamu. Sasa kuna vitu Mungu hawezi fanya mpaka mwanadamu aingilie ndani amsaidie. Kwa mfano, Bwana Mungu alikuwa anataka kumleta Yesu Kristo duniani. Alipotaka kuleta Yesu, ikabidi atafute watu watakaosimama katika pengo wakiomba. Unaona, wakati ambapo Ibilisi alifanya makosa katika shamba la Edeni na hukumu ikaanguka duniani, Mungu aliahidi tu kwamba anaenda kuleta mwana atakanyaga kichwa cha adui. Na hiyo promise haikuwa ni kama itachukua miaka mingi, lakini ilichukua miaka mingi kwa sababu hakukuwa na mtu ambaye alikuwa ametengeneza system ya governor ya duniani ambayo inalingana na kile Mungu anataka kufanya. So Mungu ilibidi angojee. Hata wakati aliumba mbingu na nchi na kila kitu, akaamurisha vitu vyote katika Genesis chapter 1. Unaona chapter 2, Biblia inasema chapter 1 Mungu alikuwa anaona kila kitu na aliona kila kitu alifanya ni chema na ni kizuri. Lakini chapter 2 inakuambia hakukuwa na lolote duniani kwa sababu hakukuwa na mwanadamu wa kutunza dunia. Nataka nikueleze kwamba pamoja ya kwamba sisi tunaona kama mtu akifundisha basi ana mambo yote. Hapana, pia sisi tu wanadamu tuna mahitaji mengi. So nikikufundisha maarifa, usitumia maarifa kunitusi. Kuna vitu vingine tena ambayo nataka kuwafunulia. Kuna recipe nyingi kulingana na huduma za kiroho ambazo unaruhusiwa kulingana na regulation rules na regulation zake, unaruhusiwa kuwafanyia watu, lakini haujifanyii mwenyewe. Kuna msemo ambao watu wanaojua waganga wanasema kwamba mganga hajigangi. Huo msemo si msemo tu, ni rules. Kuna vitu ambavyo sisi tunaowafundisha hatuwezi kujifanyia, lakini unaweza fanyia mtu mwingine. Kwa mfano, nimefundisha mambo sana ya algeta pepe, pilipili ile algeta ina rules nyingi sana, lakini kuna vitu ambavyo siwezi nikajifanyia na hiyo pilipili, lakini nina uwezo wa kufanyia mtu mwingine. Unajua ni kwa nini ukifanya huduma na pilipili ya algeta hauruhusiwi mtu yeyote kukulipa hela? Hamjui, nitakuja wafundisha. Kwa hivyo sasa, utajiri nikifundisha, usije ukaniambia mbona wewe una utajiri, mbona wewe hujai nunua mashamba haya, mbona wewe hujanunua haya. Mimi utajiri wangu uko kwenu, kama mjui. Natakana nawafundisha ninyi mnafaulu, alafu ninyi mnanibariki. Ninyi ni vile tu mioyo yenu ni mikatili, mnapobarikiwa mnaenda mnaona hawa ni watu waliochanganyikiwa. Lakini ukweli ni kwamba wewe ndio unatakana unibariki. Mimi nikupe maarifa ya rohoni, mimi nikupatie siri za rohoni, jinsi vile utajiri utakuja.
Alafu wewe utanibariki. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Wewe ndio unanirudishia shukurani. Lakini wengi tunawafanyia wanaenda na hakuna shukurani wanarudisha. Na wakienda kwa makanisa wataenda kwa zile makubwa ambazo zimeshafaulu. Sisi ambao bado tunang'ang'ana hapa chini hatuwezi pata watu wa kutusponsor milioni 1, milioni 5, milioni 10, hatupati. Tunapata tu watu ambao wana shilingi 20, wana shilingi 100, wana shilingi 50. Kama imeenda sana ni 1000 ndio utapewa. Na hiyo ukipewa tena umefanya kazi kweli kweli. Naelewa? Kwa hivyo nimekuwa na mikutano mingi, nafanya gharama nyingi, hata sijapata kibali. Lakini mimi naombea watu na nasaidia watu na huduma hizi za kiroho wanapata kibali. Lakini mimi nikiitisha kitu sijaona watu wakisimama nami. Unaona? Sasa sio kwamba wengi hawajafaulu, watu wengi wanafaulu sana. Wengi wanafaulu. Kwa hivyo ile point nilikuwa na make ni hii. Tuna maarifa ambayo naweza kupatia na ukafaulu kwayo. Lakini ukishafaulu kwayo na wewe kumbuka mahali ambapo ulibarikiwa na hii maarifa. Karudishe mkono kule. Wengi mnaoniuliza jinsi ya kuwa tajiri, mnaweza, nitawafundisha jinsi unaweza kufaulu ukatajiri. Na mafundisho mengine ni ya watu wakomavu na mengine ni ya watu walio katika ndoa peke yao, na wale ambao wanamaanisha walio na kwa lugha nyingine niseme haya mafundisho yenye nataka kufundisha yanayohusu mtu ambaye, yani vile utajiri unaweza kuingia kwako na usirudi chini na uendelee kuulinda na kuutunza, na hiyo hakuna mtu mfupi au roho au paka au nyoka au nini itakayokuja kuitisha sadaka au mtu asiyeonekana. Hapana. Yaani Mungu anasema baraka zake utajirisha na utajiri wake hauleti huzuni. Kwa hivyo hakutakuwa na huzuni au mambo mabaya yatakayokuja kwako. Mimi naitwa Daktari Wilson Tayo na kuhakikishia kwamba nitakufundisha elimu ambayo ukiifuata, mtu wa Mungu, wewe utakuwa sponsor wangu wa huduma. Utasponsor ministry yangu na project zangu, na hakuna mtu atakulazimisha, wewe mwenyewe. Kwa hivyo twende kazi. Twende kazi. Video yangu imechukua 12. Sasa twende kazi kwa video itakayokuja. Bye bye. Hey. Utajiri, ulinzi, protection na mambo ya biashara. Twende kazi kule kunakuja hapo. Sikiliza hii video ya mahusiano na mwelekeo ili upate kuingia katika hiyo video itakayokuja. Wale mlio Tanzania, naomba Tanzania mjiandae zaidi, sababu nimeshawaambia mwakani Mungu akijalia nitakuja, lakini sitakuja kwa kila mji, nitatangulia Dar es Salaam. WhatsApp yenu imekaa imedua, lakini nitaiactivate alafu nitawatumia message. Wote watu wa Tanzania mmeonyesha uaminifu, mmeonyesha moyo, hata wengine wanasafiri kuja hapa. Hivi saa hii leo niko hapa kwa sababu ninaonana na wenzenu ambao wameingia hapa na wako hapa. Mungu atawajalia. Wanaongea na mimi habari zao za kibiashara, habari zao za kimaisha, habari zao za mambo ya maisha. Haya mambo nafundisha. Kuna vitu ambao nimewahi kuhusu maono. Maono ina gharama. Usipojua gharama ambao unatakana kulipia ili uweze kutimiza maono na malengo yako, utabaki pale pale. Mungu akusaidie. Tukutana wewe katika video inayokuja. Ni video iliyobeba siri nyingi itakayokusaidia. Asante.